Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kusema kwamba yeye bwana anahitaji DNA ya Nillan kwa sababu huyu mtoto wa Tanasha amefanana sana na baba yake.
Ya Nillan. Kwa haina haja ya DNA mtoto
Haina haja DNA, lakini anamvaa Zari kwa kusema kwamba tunataka DNA ya Nillan. So watu wengine wanasema mara oh, tunataka ya Dylan, mbona Dylan muongelei? Unajua zile comment ni nyingi kwa kweli.
ya kweli.
Huyu hapa anasema kwamba afu unakuta kuna msera kijiweni eti J hapa kweli ujaibiwa ila yule wa Sauzi anasema ningekuwa mimi sikubali kirahisi rahisi hivyo. Kuna sasa kwamba na yule Mkenya mbona mumuongelei jamani, ukoo umejaa. Huyu mwingine anasema kwamba labda wapime Ulaya sio Afrika, lazima iwe mwanae. Hawataki watoto wa mtaani, hawezi sema si wake. Kuna hospitali hata jinsia ya mtoto wanadanganya.
Kwa manake kama ni kupima wasipimie Afrika kwa sababu Afrika hawataki watoto mtaani.
Okay.
Kwa sababu wanaamini kwamba ukishatoa majibu kwamba ni sio mtoto wako utamtelekeza, alafu mtoto atakuwa mtaani.
Okay.
Kwa hiyo kapime Ulaya.
Akapima Ulaya. Mwingine sasa kwamba anasema jamani, jifunzeni jinsi ya kutoa mapenzi kitandani, ndio maana mnaachwa. Hey, kwa sababu kwamba hamna lolote. Tanasha hana sura nzuri, ndio maana imekuwa hivyo. Sura ya Tanasha imeshindwa kabisa kubadili mwelekeo wa sura. Sasa kwamba anasema kwamba sura ya Tanasha imeshindwa kabisa kubadili mwelekeo wa sura kuwa nzuri kama Boss Lady, Zari Zarina, Mrs Nyange, Chibudi Chibude, Jenerali Dangote. Ana maana gani huyu sasa?
Sura imeshindwa kubadili.
Kwamba anasema kwamba sura ya Tanasha imeshindwa kabisa kubadili mwelekeo wa sura ya kuwa nzuri kama ya Boss Lady.
Sura
Eti kwa anasema kwamba sura ya Tanasha ndio imesababisha mtoto akatoka vile.
kwa maana yake sura yake ibaki vile vile. Kwa sura, okay, ndo anamaanisha hivyo.
Umemuelewa? Yani kwamba sura ya Tanasha ndio imesababisha mtoto wake akatoka anafanana na Mondi.
Okay. Kwa sababu sura yake iko vile vile.
Sasa kwamba ila wabongo Zari anawauma sana, aliyepewa kapewa bwana, acheni mambo ya wivu, mwambieni Hamisa yule rafiki yake hamuwezi, mwenzie katoa kopi.
Kwa maana yake Hamisa na Tanasha, Hamisa yeye.
Kwamba mwambie rafiki yake
Hivi yule mtoto wa Hamisa unamuonaga anafanana? Si anafanana na Hamisa?
nani, mtoto Hamisa.
Anafanana na Hamisa, anafanana na Fantasy.
Kwani ukizaa mtoto ni lazima afanane na wewe au hata akifanana na mama?
Hapana. Hata akifanana na mama fresh, kwa sababu yule mtoto ukiangalia anafanana na nani? Na Hamisa. Mbona mtoto huyu nani huyu walikuwa mtania mtoto wa Mwijaku NJ, umeona kwamba kafanana hadi macho ya mviringo kama ya Mwijaku, mara sini ni nini, sema tu Mwijaku anakuwa ni mweusi afu hapa ni mweupe mtoto kama mama yake kidogo, anataka kufanana fanana kidogo kama mama. Walikuwa mbona watu hawakusema? Walikuwa wanasema kwamba yeye si ni nini. Kwa hiyo maana yake mimi naweza nikaamini, naamini kabisa sasa naweza, naamini yule mtoto wa Diamond ambao akazaa na Hamisa ni wa Diamond na sio mara Jaguar nini. Kufanana waga yanatokea tu. Kwa sababu kama duniani ni duniani wengine wanasema mnafanana na watu 9 lakini na asilimia si asilimia 6 za kukutana nao. Wengine wanasema duniani wawili wawili, kila mtu anakuja na la kwake. Kwa mimi kumbe kuna mshikaji ambaye tunafanana, kuna mama ambaye tunafanana, tukionana hivi fresh kabisa ni burudani.
Hivyo hivyo alivyo.
Kama nilivyo yani. Namtafuta sana mshikaji huyo, afu tuje tuyajenge.
Sasa kwamba du, wewe sio kwa kumsimanga huko Zari. Toka amekuja Tanasha uko bize na Zari, ukorofi tu bure. Kwa sasa kwamba ila bongo bwana Zari anawauma kweli kweli. Kwa sasa kwamba hata Nillan ahitaji DNA, yule ni Mganda tupu. Mtoto wa Semwangwa. Sasa kwamba jamani bibi yake mtupu huyu mtoto. Kwa sasa kwamba mtoto wa bosi wako ndio apimwe DNA sababu hata afanani na ukoo wa Nyange. Manake mtoto wa Hamisa.
Mtoto wa Hamisa. Hatari sana.
Huyu mwingine sawa kwamba yani Mungu ni mkali sana. Yani Hamisa angetoa hii kopi tungepata tabu sisi wa Afrika.
Angetoa mtoto hivyo ambao vinafanana.
Hivi vipi Hamisa?
So cheki wanakuwa wanasema kwamba mwanzoni alikuwa kipindi amejifungua mtoto na alikuwa anatamba sana, si unajua zile nini anapondea nini, si kapata baby boy.
Lakini hiyo ni kawaida ya mwanamke. Mwanamke lazima matashtiti.
Mwanamke useme yani kama hasa kabisa akiwa na mke mwenzie Anajua kwamba mimi kuna mtu fulani ambaye tunafanya competition naye, tuna ushindani fulani hivi, nataka na mimi nionyeshe kwamba mimi sio mnyonge, mimi sio mzembe kiasi hicho.
Ni mimi sio mnyonge.
Kwa hiyo unajikuta mwanamke anajimwambafai, anajikuta anaongea hivi na hivi nini, mimi ni mimi, lakini hawajui kesho yake ndugu yangu. Kwa hiyo Hamisa alichokuwa anakifanya kufurahia kupata mtoto wa kiume, sasa kumbe watu huko wanakariri, wanaendelea kutunza kumbukumbu. Ndio maana nakwambia ogopa sana teknolojia na Mungu. Hivi vitu vitakuja vikumbue siku moja. Mheshimu Mungu, naogopa sana mambo ya mtandao haya. Yanatunza kumbukumbu hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Zari kipindi anakuja Bongo alikuja na Nillan akiwa na kipara kichwani ili tusikate nywele zake kupima DNA. Da, niambie jinsi ya kuchukua, tutachukua vipimo aje sasa? Watu na wajinga hii dunia.
Watu wana mambo, watu wana mambo.
Eti kipindi eti wengine wakasema kwamba da, yani Zari hataki kabisa kumpa nafasi Diamond akatembea na watoto wake, lazima awepo.
Kwa maana yake wakasema kwamba tukichukua nywele, nikienda na nywele au mtoto watamkata, wataenda kupima. Lakini utakusafirije na manywele wewe? Unatoka South Africa kuja na manywele mengi, utakutengeneza uje smart, uonekane usifikiri hii watoto hata wajali bado ona manywele. Kwa hiyo inabidi umnyoe mtoto aje fresh, msafi. Na usije kaanza kufika kwanza aje na nywele amekuwa Marastafarian.
Mtoto mdogo nataka afuge rasi.
Lazima mtoto aje smart kama alivyokuja hivyo. Kwa watu wanachukua tena sababu ya kwamba alifanya hivyo kwa makusudi ili wasije kumpima DNA. Jamani, tuna mambo.
Acha kabisa. Yaani dunia hii ndio maana nasema kwamba yani ukifanya A watu watasema B, ukifanya B watasema C, D utasema E. Yaani mtu hawana jema.
Hivyo hivyo hadi kwenye mafanikio ya mtu
Sema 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 kina Zari sasa hata wenyewe pia wameshaelewa kwamba hapa kuna ushindani wa watu.
wa watu.
Kwa hiyo sasa usipokuwa makini maana yake unaweza ukashangaa linapitishwa hivyo. Kwamba bwana mtoto huyu kweli ni la nusu wa kwangu mimi. Ukiwa mtu wa kusikiliza maneno ya watu.
Ukiwa huna msimamo wewe mwenyewe, unajikuta kweli unakuwa unakosana na watu. Na uzuri wa wanawake kidogo na wenyewe huwa sio waongeaji sana, lakini mara moja moja unajikuta unalipuka kama Zari. Yani ni mtu ambaye kidogo unaweza kakaa kavumilia, lakini akawa anazidi akayaongelea. Na wangekuwa pia na wao wanabishana na watu, kwa hiyo mwacheni, hata labda si mtoto sio huyo, mtoto sio wa nani, kwa kama ni wa kwake, kama sio wa kwake inawahusu nini, niache. Ile nikawa ndio inaleta madhara zaidi. Lakini kwa sababu wenyewe pia wamefunzwa kuwa na stara, wamefunzwa kuwa wastaarabu, wamefunzwa kuheshimu, kumheshimu kila. Kwa hiyo ukikuta unakurupuka na wewe unajibizana na watu kama hao kwamba mtoto ni wa Jagwa. Ni wa Jagwa, unataka nini sasa? Tayari mtu ana confirm. Huyu mtoto si wa Diamond, huyu Nillan sio wa kwake, mnasemaje sasa? Kwa hiyo unajikuta sasa unajaribia wewe, unasikia hivyo unamkomesha shabiki aliyokuambia hicho kitu, kumbe unajaribia wewe mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa sometimes unakuwa makini sana.
Kweli.
Unakuwa makini mno.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.